E bwana, mambo vipi na ni aje, au sio? Mpenzi mtazamaji wa The Highlands Creation East Africa, kwa mimi Boy Times, kupitia habari kama hizi za burudani, niko hapa kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote na lolote. Sio cha kufanya, endelea kusubscribe hapo chini kwa kugusa maneno mekundu ili kusubscribe, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo tu, mtu wangu, utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa na kamwe hautopitwa na mastori mazuri kabisa ya burudani kama haya na mengine mengi yaliyokuwa yanaendelea kutokea katika kiwanda cha burudani. So cha kufanya, endelea kusubscribe, lakini pia hakikisha una like video hii hapo ambapo unaendelea kutizama, lakini pia usisahau kuacha comment yako hapo chini na utuambie juu ya hichi ambacho tunaendelea kukizungumza hapa kumhusu mmoja wa wasanii wanaotokea katika lebo ya music hapa Tanzania. Naizungumzia Kings Music Records na si mwingine bali ni Vanillah Music, au sio? Na habari gani? Niko hapa kujuza yote, so stick na mimi mpaka mwisho wa video hii upate kujua kwa undani juu ya hichi ambacho tunaenda kujuza this time around. So endelea kusubscribe, like na comment, twende sawa. Now, kama ambavyo tunajua moja ya music label ambazo zinapatikana hapa Tanzania, hapa nazungumzia Kings Music Records, wao wamekuwa na mfumo tofauti kidogo na vile ambavyo watu wamezoea mambo kuyaona yanafanyika, na hii inatokana na influence ambayo inatoka kwa founder wa music label hii ambaye si mwingine bali ni Alikiba mwenyewe. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba jamaa wao wanakuwa na utaratibu wao ambao kidogo unakuwa tofauti na mara nyingi unakuwa unawashangaza watu na kuwaacha watu wengi sana na maswali on how wao wana operate mambo yao, au sio? Wamekuwa kwanza ni wasiri sana kwenye vitu vyao, si rahisi watu kujua what's going on kuhusiana na mambo yao, na mpaka leo hii watu hawajui kama wasanii wa Kings Music wana mikataba ama hawana mikataba, lakini watu wengine wanasema kwamba wana mikataba, ingawa kidogo mikataba yao ilikuwa ina vitu fulani hivi ambavyo kidogo watu wengi wanakuwa wanashindwa kuvielewa, na ndio maana mpaka leo hii watu wengine hawataki kuitambua kama music label kwa sababu wanasema wasanii hawana mikataba, Alikiba anajaribu tu kuwasaidia vijana and everything. So wao pia wamekuwa wakizungumza kitu kama hicho. Now, point hapa sio kuhusiana na swala zima la mikataba and everything. Hapa ni kuhusiana na utofauti ambao wameuleta Vanillah Music katika label ya Kings Music Records tangu aliposainiwa takriban kama miaka 2 hivi imepita, kama sikosei utarekebisha hapo. Now, kitu ambacho nikiangazia katika video hii ni kuhusiana na utofauti ambao amekuja nao Vanillah Music katika lebo ya Kings Music Records, na hii ni kutokana na kwamba amekuja kuchange habits nyingi sana ambazo zinapatikana ndani ya Kings Music Records. Tuliona Tommy Flavour alikuwa tofauti kidogo kwa sababu tunavyojua Alikiba na Abdukiba wao ni primary kabisa ni Kings Music Records wenyewe wameanza kitambo tangu kipindi cha single nadhani, au sio? Ndio mara ya kwanza tulitambulisha kuhusiana na Kings Music Records kitambo hiko miaka kama 7-8 hivi iliyopita, au sio? So hao tunajua ni wasiri kwenye mambo yao, wanaendesha hivyo kwa sababu ni brothers na watu wa familia moja, so it's basic. Lakini K-Tuga naye pia kutokana na kwamba amekulia mazingira yale yale kwa karibu kwa muda mrefu, sasa hivi ameadapt na kuwa na tabia hizo hizo za kutokuwa na disclose vitu vyake na kuweka vitu vyake chini ya maji sana sana sana. Tommy Flavour alikuja tofauti kidogo, kwa maana ya kwamba yeye alikuwa kidogo amechangamka, kwa maana ya kwamba hata mahusiano yake yalikuwa open kabisa na watu wote waliweza kuyashuhudia na kuyaona, na mpaka pale ambapo yalifika mwisho kila kitu kilikuwa wazi on Instagram, kila mtu alikuwa anajua, mitandao ya kijamii yote ilikuwa inafahamu nini ambacho kinaendelea katika swala zima la kimahusiano baina ya Tommy Flavour na mrembo Nini, kipindi hicho ambacho walikuwa wanatambulika kama ni watu ambao wako katika mahusiano. Lakini baada ya uhusiano ule kuisha kidogo, yeye amekuwa chini ya maji na hajawa akionyesha vitu vingi sana. Of course, katika moja ya interviews ambazo aliwahi kuweka wazi, alisema tu openly ya kwamba yeye kwa sasa hivi hatoweka wazi tena mahusiano yake kutokana na implications ambazo zilitokea kutokana na lile penzi lake ambalo lilikufa. So ni kama alijifunza fulani hivi ama aliamua kuopt kutumia ile njia ambayo inatumiwa na wengi wa Kings Music Records, akiwemo Alikiba, Abdukiba pamoja na K-Tuga. Now, kwa Vanillah Music kidogo imekuwa tofauti kutokana na kwamba Vanillah Music amekuwa very open na amekuwa very interactive, kwa maana ya kwamba amekuwa akiengage sana na masuala mazima ya kimitandao ya kijamii, lakini pia hata utofauti wake wa ufanyaji kazi unatofautishwa sana na wasanii wa Kings Music Records. Tumeizoea lebo ya Kings Music Records ambayo wao kwa mfano kama wakiachia project kwa maana ya wimbo ama EP ama album, huwa wanakuwa wapo cool sana, hawapo aggressive sana katika soko kuhakikisha kwamba wana market ama wanatangaza vitu vyao ama wana invest vitu vyao katika kuhakikisha kwamba mziki unapaa na kuwafikia watu wengi sana. Lakini Vanillah Music amekuja na kitu cha tofauti kabisa ambacho Watu wengi hawajawa wakikitegemea. Vanillah Music ameweka wazi kila kitu, akaona kwamba kuwa kila watu wanakuwa wanafahamu ya kwamba nini ambacho kinaendelea katika maisha ya Vanillah Music, kwa maana ya kwamba amekuwa karibu sana na mtandao, amekuwa anatoa daily updates tofauti na wasanii wengine wa label Kings Music Records. Na ukiacha masuala mazima ya promotion ya muziki wake ambao yeye amekuwa ana aggressive sana na amekuwa akipush sana muziki wake kwenda mbele. Vanillah Music bwana juzi kati alifanikiwa kushare moja ya mafanikio ambayo ameyapata, na hii ilikuwa ni ununuzi wa gari yake mpya kabisa ya Subaru Forester, au sio, ambayo ilipelekwa pale mitaa ya Kings Music Records ama katika HQ za Crown Media ya Alikiba, ambapo gari hiyo ilishushwa pale rasmi na ndipo pale ambapo alikabidhiwa na ile kampuni ambayo alikuwa ameiagiza. Na of course ilipigwa story mbili tatu kuihusu gari hiyo, ambapo Vanillah Music aliweka wazi kwamba kwa vitu hivi vidogo vidogo ambavyo anavipata basi anakuwa ana hasiti kabisa kushare na watu ili watu waweze kujua kwamba nini ambacho kinaendelea katika maisha yake, lakini hata pia yale mambo ambayo watu wamemtendea mazuri katika maisha yake anajaribu kuonyesha ni kwamba kwa kiasi hichi ambacho mmeweza kunifanikisha, basi na mimi pia nimeweza kujibariki kitu kama hichi. Now kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii Vanillah Music amefanikiwa kuweka wazi ya kwamba kweli gari hiyo ni ya kwake, na of course ametuma picha kadhaa akiwa ana enjoy beach na gari yake, lakini pia aliandika ujumbe ufuatao akisindikisha na picha zake nne, ambapo amesema kwamba alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anaendelea kutubariki sisi sote inshallah, au sio? Kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki sisi sote inshallah, kwa maana ya kwamba baraka kama hizi ziendelee. Amepata gari, so anashukuru na anaombea baraka hizi ziendelee tena na tena na tena. Hakuishia hapo, ameendelea kwamba kwa support yenu nimeweza kupata hiki kidogo cha kujistiri, nawapenda sana. Akaweka na emoji ya love pamoja na emoji ya mikono iliyofungwa, kwa maana ya kwamba anashukuru sana na kumalizia na hashtag yake ya Spana. So Vanillah amekuwa wazi sana. We know kwamba wasanii wanamiliki mali kibao, au sio? Lakini ukimwanzia K-Tuga aliweka tu wazi kwamba yeye ana biashara kadhaa ambazo anazifanya, lakini hakudisclose kwamba anafanya kazi, anafanya biashara hizi, lakini swala zima la kumiliki mkoko hajawahi kuweka wazi. Mimi personally najua kwamba K-Tuga kuna aina fulani hivi ya gari ambayo yeye analiendesha, lakini siwezi kulitaja hapa. Lakini hajawahi kuweka wazi kwamba kwa watu kwamba anaendesha gari la aina fulani. Lakini pia Alikiba na yeye pia amekuwa sio mtu ambaye anaweka sana vitu vyake wazi, ila tu mara nyingi utamuona yuko na kitu fulani, basi unaweza ukadhani pia ni cha kwake, kwa sababu hajawa mtu wa kuonyesha kwamba nimenunua hiki, nimenunua kile. Kwa upande wa Diamondplatnumz, alivyonunua Rolls Royce, wote tulijua kwamba bwana Platnumz sasa hivi anadunda na Rolls, au sio, Rolls Royce anadunda nayo. Aliposhusha zile Cadillac zake na yenyewe pia tulijua Escalade zote tuliona the way ambavyo alikuwa anatamba nazo town, lakini Alikiba hata siku moja hajawahi kuweka wazi. Kipindi ambacho ana BMW X5 ilikuwa siri sana, lakini watu baadaye walikuja wakajua. Lakini pia alivyokuwa naye Range Rover yake Vogue, if I'm not mistaken, nitarekebisha hapo chini, ile kama ya golden hivi, na yeye pia hakuweka wazi na watoto walikuwa wakimwona na ball nayo, na hata sasa hivi pia ameonekana mara kadhaa, au sio, ameonekana mara kadhaa akiwa na roll na moja ya gari expensive sana. Hii ni Mercedes Benz GLE Coupe. Nadhani itakuwa ni 350, ile bonge moja la Mercedes Benz ambayo ni kwa hesabu tu za haraka haraka pale chini si chini ya kama milioni 250 hivi. Ni gari ambayo ina gharama kidogo, na of course hiyo ndio ambayo ana nayo Alikiba this time around, lakini hakuwahi kuweka wazi kama ni gari yake ama sio gari yake. For as long as tunachokijua ni kwamba ameshaonekana katika matukio kadhaa, kama sio mawili ni matatu, akiwa anaingia au sio, anaingia na kupaki hiyo gari, then baada ya hapo anatoka. Na of course Alikiba sio mtu ambaye unaweza kumkuta kwenye vitu vya watu, so most likely tunaweza kusema kwamba hiyo ni gari yake, au sio? So that's what's up kuhusiana na Kings Music Records ambao wamekuwa wanasiri sana, ambapo kwa upande wa Vanillah yeye amekuwa tofauti kidogo. Yeye kila kitu chake anaweka wazi bila kuficha chochote, jambo ambalo imemtofautisha kidogo na wasanii wengine wa Kings Music Records, na hatujawahi kuona hata mara moja mtu kutoka Kings Music Records amenunua chochote kile akaja kukiweka public kama hivi na kuconfirm kwa watu ya kwamba nimefanikiwa kumiliki kitu fulani, au sio? Hizi ni vitu tofauti ambavyo tumekuwa tukiviona kwa wasanii wengine ambao wako nje ya lebo ya Kings Music Records, kutokana na kwamba philosophy ama ile falsafa ya lebo ya music ya Kings Music Records inafuata philosophy ya Alikiba ya kwamba vitu vingine vyote vinakuwa vinaenda kwa siri, au sio? Endapo kama pale kija kugundulika, kinaweza kugundulika baadaye, na wanaweza kaadmit tu kwamba okay, of course hicho kitu kipo hivyo, lakini sio wao kwenda in public na kuconfirm kwa watu ya kwamba mimi namiliki kitu fulani ama nimenunua kitu fulani. Na so kwa Vanillah kidogo imekuwa tofauti, kana kwamba Kuwa chochote ambacho anakuwa anabarikiwa basi anaendelea kushare na watu na kuwaonyesha watu neema ambazo amempatia. So far aliweka wazi, hakuweka wazi bei aliyonunua hii gari, so wewe mwenyewe pia unaweza ukapitia huko kuona inaweza ikawa ina cost kiasi gani. Yeye akaweka wazi, na alichosema tu ni kwamba neema hizi hizi ndogo ndogo, kutokana na kwamba anafanya muziki unalipa, yupo ndani ya lebo kubwa kama KINGS MUSIC, so that means kwamba kuna mipunga inaingia. Lakini pia alitusanua kuhusiana na swala zima la side hustle yake ambayo anaifanya kwa kuandikia wasanii ngoma, au sio? Na yenyewe pia ametaja kwamba imechangia sana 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 katika kuhakikisha kwamba anavuta mkoko huu wa Subaru Forester mwaka huu 2024. So that's up kuhusiana na Vanillah Music kuvuta ndinga yake hiyo mpya, au sio? Anasema alishakuwa na ndinga ya kwanza kidogo ilikuwa inamletea shida, lakini hii ndinga ya pili of course ame upgrade na kila kitu kipo sawa. So dondosha comment yako hapo chini tuambie nini ambacho unakiwaza kuhusiana na utofauti huu wa Vanillah Music ama Bwana Spana akiwa anatofautiana na wasanii wa KINGS MUSIC Records. Unadhani je, italeta chachu yoyote ama tofauti yoyote na kwa influence wale wengine wanaweza kumfuata yeye? Dondosha comment yako hapo chini, usahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Tuendelee kwenda sawa. Thank you so much, until next time.